Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Mambo vipi? Karibu Hatua TV, sehemu yako sahihi na murwa wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, ungana nasi sambamba katika kila video kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Hatua TV. Moja kati ya vitu vinavyolinda heshima ya mtu ni kuthamini asili yake na kuipenda. Binadamu awaye yeyote yule ambaye hajawahi sahau alikotoka, basi anaweza kawa katika kiwango kikubwa zaidi cha kuheshimika, kwa sababu wanasema jasiri huwa haachi asili na mkata kwao siku zote huwa mtumwa wa eneo ambalo anang'ang'ania kuwa wakati si kwake. Hii ndiyo ambayo ni philosophy tuseme, imekuwa ni kama filosofia ambayo Harmonize anatembea nayo kwa kweli. Watu wengi walikuwa wanaogopa kujiita wa Makonde enzi hizo, kwa sababu hakukuwa huenda na mtu mkubwa na mwenye nguvu ambaye anajulikana kutoka kusini. So watu wengi walikuwa wanaficha identity yao ya Umakonde. Bahati mbaya ama nzuri ni kwamba rafudhi ya Makonde haipotei. So akizungumza utajua tu kwamba ni mtu toka Mtwara. So nice kama hivyo ambao wao kwenye M wanaweka N. So ni kitu ambacho kinawatambulisha vema sana. Sasa baada ya Harmonize kujulikana, kuwa na jina kubwa, lakini kuwa miongoni mwa wasanii tegemezi nchini Tanzania basically akiwa chini ya WCB, lakini kuwa miongoni mwa wawakilishi wazuri wa Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla na dunia, basi akaanzisha ama akajiita pia ni Harmonize aka Konde Boy, kwa maana ya kwamba ni miongoni mwa vijana waliotokea Umakondeni. Tunafahamu wanatokea kusini mwa Tanzania katika mikoa ya Mtwara na Lindi, pale wa Makonde unakutana nao, lakini hasa hasa hapa Mtwara. Sasa baada ya jina hilo kukua, watu wengi wakawa na feel proud kujiita Wamakonde na kujitambulisha popote pale walipo. Sasa tunafahamu kwamba siku hizi 10 Harmonize alikuwa Zanzibar ama yupo Zanzibar, ambako alipanga safari ya siku 10 ambapo atashoot na kutengeneza videos za nyimbo zake 5 zitakazokuwa zinakuja katika projekti zake zinazokuja, na anahusisha eneo ama kisiwa cha Zanzibar. Sasa kupitia ukurasa wake Instagram alitujulisha uwingi wa Makonde waliopo Zanzibar na yeye kujihisi ama kujiona nyumbani kabisa baada ya kufika Zanzibar. Aliandika yafuatayo: Zanzibar kuna Makonde wengi kuliko kabila lolote lile litokalo bara. Masai ndio pengine wanakaribia. Lol, I'm home. I have to be proud for Zanzibar. 10 days, 100%, 5 videos. Director Ken, let's go and burn the fire. After this trip, everyone from Zanzibar is Konde Gang. I can't wait. Hii ina maana kwamba Zanzibar kuna Makonde wengi sana kuliko kabila lolote linalotoka bara. Masai ndio pengine labda inaweza kawa nakaribia. Lo, niko nyumbani kabisa. Ninatakiwa kujivunia Zanzibar. Siku 10 asilimia 100 zimeshakamilika na video 5 zinatakiwa zifanyike. Director Ken, hebu twende tuendelee kuunguza huu moto. Baada ya safari yangu hii kutoka Zanzibar, hakika kila Mzanzibari aliyopo huko Zanzibar atakuwa ni Konde Gang. Yaani kwamba baada ya safari yake ya Zanzibar ameenda kuitangaza zaidi Konde Gang na kuipa heshima zaidi Konde Gang na kutengeneza fan base kubwa zaidi kuliko ilivyokuwa awali ya Konde Gang huko kisiwani Zanzibar. Kwa msanii awaye yeyote anayependa kukua na kutanuka, ni vizuri sana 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 kwa upande wake kuonyesha ama kuwadhihirishia watu kwamba ana ukubwa kiasi gani. Lakini bahati njema sana kwa Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa hayati, yeye alifanikiwa sana kutuunganisha Watanzania, kuondoa ukabila, ubaguzi, unyanyasaji na kutengana eti kisa makabila. Na ndio maana unaweza ukamkuta mtu wa kabila lolote lile sehemu yoyote ndani ya nchi ya Tanzania. Moja kati ya sifa ambayo dunia nzima itaisifia Tanzania ni kuwa na makabila mengi zaidi, lakini ambayo yamechangamana. Sawa, Kuna maeneo ambako utaenda utakuta hao watu ni dominant, lakini huwezi kuwakuta wao wenyewe. Sawa, wazawa watakuwepo, lakini kuna wengine. Kwa mfano, ukienda mkoa wa Mbeya ni mkoa ambao unatafsiriwa zaidi kwa kuwa dominated na Wanyakyusa pamoja na Wasafwa. Lakini ndani ya huo mkoa utawapata pia watu tofauti tofauti wakiwemo Wamalila, utawakuta let's say kabila kama vile la Wandali, Wanyiha, Wahehe utawakuta kule, Wakinga wanafanya biashara vizuri sana, Waha wamejaa, Wachaga ndo usiseme, Wamakonde wako pia kule. So ni almost kila kabila. The same applies ukienda kaskazini, ukienda Arusha, ukienda Kilimanjaro, ukienda Tanga, ukaenda Mwanza, ukashuka Dodoma, ukasimama Singida, kote utakuta yale makabila ambayo ni dominant, lakini wale wengine wenye kuja kwa ajili ya shughuli za kibinadamu utawakuta, kwa sababu ya mfumo ambao ulikuwepo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alishautengeneza. Lakini kwa upande wa Konde Music Worldwide ama Konde Gang, wao ni furaha zaidi kwa sababu kama alivyosema CEO wao, baada ya trip atakayotoka Zanzibar, basi Zanzibar nzima watakuwa ni wafuasi wa Konde Gang. Hii inampa nguvu yeye kutokana na namna ambavyo alivyopita mitaani, watu wakamfuata, wakamshangilia, lakini pia na kumlaki vibaya mno. Hii ni ishara kabisa kwamba anakubalika na anapendwa pia visiwani huko. Hii ya kusema kisiwa kizima kitakuwa ni Konde Gang ni ile namna ya kujitapa, ni kawaida kwa msanii, lazima uonyeshe brand yako na uonyeshe ukubwa wako kwamba una nguvu kubwa sana ya ushawishi ya kuwafanya basi hata wale ambao walikuwa hawakufuatilii kukufuatilia katika either mitandao yako, lakini kuwa wafuasi na waumini wa kazi zako. Hongera kwa Harmonize kwa kutoogopa na kuto dharau kabila lake. Kiukweli ni kitu cha kujivunia na ni asili yetu by the way. Haimaanishi kwamba utenge makabila mengine, na ndio maana amesema baada ya trip ya Zanzibar basi watu wote wa Zanzibar watakuwa ni Konde Gang. Hajasema ni wa Makonde, nope, watakuwa ni Konde Gang ambao wanasupport zile harakati, lakini pia wanasupport mziki mzuri kutoka Konde Music Worldwide ambao yeye ni recording label ambayo anaimiliki, na si wote walioko pale basi ni wa Makonde, la hasha. Pale utakutana na let's say labda Chopa ni Makonde ametokea huko, lakini kuna Ibra naye ametokea kusini, lakini unakutana na Jembe ni Jembe ni mtu wa kaskazini kabisa Mara huko. Utakutana na kina Sam Chaupole watoto wa pwani hapa Dar es Salaam, na watu wengine kibao kina Amigo na watu wengine kadha wa kadha, kina Taita ambao hawa ni wenyeji wa Mbeya, wengine na stuff kama hizo. So ni kundi ama ni eneo ambalo vijana wengi wamekutana kwa imani, lakini pia wakisapotiana vibaya mno. Maoni yako ni muhimu zaidi ndugu mpenzi mtazamaji. Nini maoni yako juu ya hiki ambacho Harmonize amekisema? Ni kweli ana uwezo wa kushawishi Wazanzibari wakamkubali wote na kusupport Konde Gang? Unadhani kama watakubali kweli, Konde Gang itakuwa na ukubwa kiasi gani? Acha comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kubonyeza alama ya kengele sehemu iliyoandikwa all notifications. Hapo itakufanya unapata video zetu zote punde tu tunapoziweka hewani. Kwa lugha nyepesi, wewe ndio utakayekuwa mtu wa kwanza kwa kila video tunayoweka hewani. Usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki na kumkumbusha kwamba mitandao yetu yote ya kijamii tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.